Karibu sana Bishop Israel. Na siku hizi naona Kenya kuna vitu vingi ambazo zinafanyika. Nataka tuanze na story moja ambayo juzi tumeona Wakorino wameenda State House, na tukiangalia kwenye enzi za Uhuru vitu kama hizo hazikuwa zinafanyika. Kwanza kuna mtu ambaye aliweza kutabiri na kusema kwamba rais atakuwa anaingia mwaka 2027. Kipi unaweza kuzungumzia kuhusu hiyo?
Kuna jambo ambalo mimi natazungumzia kwa sababu mimi napozungumza nazungumza kile Mungu ameweka ndani yangu pasipo kuogopa mtu yeyote. Maana yake mimi Mungu ameniita katika kama mwangaza. Kuna wale ambao watafurahishwa na kile ninachosema na kuna wengine watachukizwa. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani alisema watu wakachukizwa na yeye. Sasa mimi ni nani? Na nimeitwa tu kumwakilisha Yesu mahali hapa. Nazungumza hii mambo ya Wakorino kwenda State House, na kuna kitu moja najua kwamba katika nchi ya Kenya njaa imeingia kila mahali, mpaka hata kwa watumishi wa Mungu. Na unakuta kama Esau aliuza ndugu yake kwa sababu ya uzao wake, nini, urithi wake kwa sababu ya tumbo. Na tumekuta unapokuta kama Wakorino walioenda State House, namba kubwa walioenda State House sio Wakorino real, ni wale Wakorino wa njaa. Na walioenda mahali pale namba kubwa ni wale ambao tu walifungwa vilemba kama Moses Kuria. Ndio mara yangu ya kwanza kuona Moses Kuria amejifunga kilemba.
Yes.
Na wakaenda State House. Kwa hivyo hao walienda pale kwa sababu ya matumbo zao na kwa sababu ya njaa yao, waende wapate chakula mahali pale. Na unakuta watu wengi sana hata siku hizi unapoangalia sasa, ukitaka kujua mtumishi wa Mungu ukweli, utajua wale ambao wanaohubiri Kristo na wale ambao pia wanahubiri tumbo. So utaangalia wengine kwamba anapohubiri, wengi wao wale ambao wanahubiri kuhusu tumbo, anahubiri kuhusu kutoa peke yake. Na akienda kanisa akute kwamba washirika watoi, anafunga. Unaona sasa hii kanisa hii haimsaidii. Kwa sababu ye mahali ambapo ameenda pale hajaenda kwa sababu ya mwito wa Mungu, ameenda kwa sababu ya tumbo yake.
Yes.
Kuna wengine anakaa pale, anapokaa mwaka mmoja mwaka mbili, washirika anapofanya harambee, washirika wachange gari, wanapokosa kuchanga gari anafunga kanisa anaenda. Ama wengine anapokosa kununuliwa nyumba anafunga kanisa anaenda, kwa sababu ameenda kwa sababu ya tumbo yake mwenyewe. Lakini mtu aliyeitwa na Mungu hufanya kazi ya Mungu. Na Mungu anapokuita anajua utakula nini, anajua utavaa nini. Kama mfano, kama mimi ninapohubiri sasa, mimi silipwi na mtu yoyote, mimi hakuna mshahara ninayepata ya mtu, lakini yule Mungu aliyeniita huwa ananishughulikia, kwa sababu nilimuona aliponiponya kutoka kwenye wheelchair. Maji ni miaka 7 kwenye wheelchair, Mungu akanitoa mahali pale, mbona nisimwamini? Kwa hivyo nahubiri Mungu ninayemuona, niliyoona matendo yake. Na kuna watu ambao hawajaona hata matendo ya Mungu, hata wengine hawajui Mungu, wanamfuata kwa sababu watu wanamfuata. Hivyo nasema nambari kubwa ya watu ambao walienda pale si Wakorino. Na nitawaambia Wakorino wako mara mbili.
Yes.
Kuna Wakorino ambao ni wa roho na Wakorino ambao ni wa mwili. Wakorino wa mwili mara mingi ni wale naitanga, ni wale ambao wamebeba roho ya divination. Divination spirit, wanakutabirianga mambo mabaya. Wanakutabirianga mambo ya kufa, mambo ya magonjwa. Oh, nimeona kifo mbele yako. Oh, nimeona hatari mbele yako. Na kwa hivyo sasa nahitaji, Bwana anasema utoe dhabihu ya kiwango fulani ni kuondolee hatari mbele yako. So mimi nauliza hivi, kama mtumishi wa Mungu anapoona hatari ya Mungu nini ya mbele ya mtu, anaiondoa nini? Anaiondoa na maombi.
Yes.
Haiondoi na pesa. So kama unaiondoa na pesa inamaanisha wewe ndio uliweka. Kama wewe uliwekea mtu kitu na unakiona kiko ni mitego, unasikia wale wanawekanga mitego mbele ya watu. Anapokuwekea huyu mtego, bas anajua utakunasa. Kwa hivyo anakuambia sasa ninaona mtego mbele yako, na yeye ndiye aliweka. So Wakorino wengi sana. Oh, kuna wale ambao unakutaka wanaitwa ni wale ambao wanaitwanga diviners. Diviners ni wale wanakuwekea mitego, unaenda wanakutabiria, wanasema Mungu amenionyesha kuna kifo kinakuja kwa familia yenu, kuna ugonjwa unakuja kukushika na utakushika mwaka fulani. So hao wanakutabiria mabaya. So wanaitwanga diviners. Yule Mkorino wa kweli ataweka hope ndani yako. Atasema Bwana anasema hivi, anasema hivi na mazuri yake. Na hatabiri mabaya, kwa sababu neno la Mungu linatupatia hope katika maisha. Hata kama unakufa, Mungu anakuonyesha kuishi. Hata kama kuna shida, Mungu anakuambia shida inaondoka. So hao ndio Wakorino wa kweli. So lakini napoona wale na watu wa tumbo wakiongozwa na Mr. Karago.
Yeah.
Karangu tumeona kwamba Karangu yuko kwenye biashara, na utaangalia kabisa Karangu kwanza, kama kuna mkorino fake ni Karangu. Karangu ndio mkorino fake kati ya wote, kwa sababu mtu kama yule unakutaga zile vitu anafanya si vitu za kawaida. Mtu utaachaje bibi yako wa harusi ambaye ni mkorino mwenzako ambaye ameokoka vizuri, umwendee mtu ambaye hata hajui Mungu? Na uende umuoe umwekee hata nyumba mahali pale. Kwa hivyo yeye ni mtu wa mwili. Na ndio sababu anasema ati Mungu amesema ya kwamba ati rais utatawala sijui miaka 10, sijui nini nini nini. Hiyo ni utawala, unasikia unabii wa tumbo.
Yes.
Unabii wa njaa. Kwa hivyo alitabiri hivyo, ndiye akijua baada ya kutabiri rais atamwita State House aende ampatie pesa zao Wakorino wote, kisha ampatie ajue ataweka kwa mfuko ngapi na watapatia ngapi. So mara mingi Karangu anakuwa broker, broker wa kiroho. Yeye ni kubroker mambo ya kiroho. So ukisikia mahali fulani anaenda anafanya deal, sio nabii, ni deal. So Karangu ndio ilikuwa na deal hiyo ya kuvalisha watu wa Korino, watu viremba wakuwe wa Korino, ndio wapate akienda State House anajua yeye ni kitu gani anapata. So walioenda State House sio real wa Korino.
Okay.
Asante.
Ah, tu, tuki